إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Wapenzi katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mazungumzo ya leo yatakuwa ni kuhusu khutba na speech ambayo ataitoa Iblis akiwa ndani ya moto. Leo tutazungumza mazungumzo ambayo Ibilisi laanatullahi alayhi atakuwa ni mwenye kuyasema siku ya Kiyama akiwa yuko pale motoni. Atapewa nafasi ya kuzungumza na watu wa motoni. Kwa hiyo itakuwa hiyo ndiyo hotuba yetu kuelezea mazungumzo ya shetani huyu ambaye ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni adui yetu. Kabla hatujaelezea speech ya Iblis na mazungumzo ya Iblis, kwanza kabisa tufahamu kwamba Iblis, shetani, ni adui wa mwanadamu. Katika maadui wako wakubwa watakiwa upambane nao usiku na mchana ni shetani, ni Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametuamrisha tusifuate nyenendo na nyayo na hatua za shetani. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala asema innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu shetani kwetu sisi ni adui wa wazi. Katika maadui ambao ni wako wewe mu'min, ni wako wewe Muislamu, ni shetani. Katika njia za shetani ni maasiya, katika njia za shetani ni uasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, basi wewe unafuata njia ya shetani, na shetani mwisho wake ni kuingia motoni. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema inna shaytana lakum aduwwun, hakika shetani kwenu nyinyi waumini ni adui, kwenu nyinyi Waislamu ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, nanyi mfanyeni adui. Yeye ni adui yetu, na sisi pia tutakiwa tumfanye shetani kuwa ni adui mkubwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika Iblis laanatullahi alayhi analingania watu, anawashawishi watu ili waende wakaingie kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani kwanza kabisa ufahamu ni adui yako. Ikiwa wewe ni Muislamu, ikiwa wewe ni mu'min, ujue katika maadui ambao watakiwa wewe upambane na wao usiku na mchana ni Ibilisi na ni shetani. Kadhalika shetani huyu ambaye tunamuelezea ni katika viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevilaani. Sasa ikiwa wewe rafiki yako ni shetani, unaambatana na yeye, Wewe unafuatana na mtu ambaye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amefukuzwa, amewekwa mbali na rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema kwenye Qur'ani kuhusiana na kwamba Iblis na shetani amelaaniwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una min dunihi illa wa in yad'una illa shaytanan marida shaytanan maridan la'anahu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aelezea hali ya washirikina wale ambao kwamba yaabuduna ghaira Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, in yad'una min dunihi illa inatha ay awthana, hakika hawaombi isipokuwa mizimu na masanamu. Wa in yad'una illa shaytanan marida, na hawaombi isipokuwa kwa kumuiga na kufuata ushawishi wa shetani. Yeye ndiye ambaye kwamba zayyana lahum a'malahum, amewapambia jambo la shirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ibadatul awthan wal ahjar wal asnam, watu wakawa wanaabudu baada ya kupambiwa na shetani ambaye laanahu Allah, shetani ambaye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akafukuzwa katika rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusiana na Iblis, kuhusiana na shetani, akimwambia shetani, wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Iblis maneno haya baada ya kukataa kumsujudia Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza Ibilisi huyu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani ambacho kimekuzuia wewe kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Ayati zikaendelea, Ibilisi akachukua ahadi ya kuwapoteza wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kushukisha laana yake kwa Ibilisi, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, hakika wewe uko na laana mpaka ile siku ya Kiyama. Kwa hiyo shetani ni katika maadui wakubwa kwetu sisi, lakini kuna ndugu zetu, kuna Waislamu ambao marafiki zao ni mashetani. Tukisema rafiki yako ni shetani, maana wewe unafanya vitendo ambavyo mshawishi mkubwa ni shetani, unazungumza maneno ambayo maneno hayo mshawishi mkubwa ni shetani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha sisi kumfanya shetani kuwa mwandani, kumfanya shetani kuwa ni rafiki yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, waman yakuni shaytanu lahu qarina fasaa qarina. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yakuni shaytanu lahu qarina, yule ambaye rafiki yake itakuwa ni shetani, fasaa qarina, huyo yuko na rafiki mbaya kabisa. Sasa ikiwa wewe unakaa kwenye ulimwengu, lakini vitendo vyako, mambo yako, maneno yako unashirikiana na shetani, unashirikiana na Ibilisi, ujue mwisho wako utakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ukimweka shetani mbele, ukimweka Ibilisi mbele, Ibilisi na shetani hakuamrishi wewe mazuri. Innama ya'muruka bilkufur, innama ya'muruka bisu, innama ya'muruka bilfahsha. Shetani hakuamrishi wewe mazuri. Shetani anafanya bidii wewe umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani anaenda mbio ili wewe ufanye shari, maovu. Hiyo ndio kazi ya shetani ambaye ukiambatana naye itakuwa yeye anakuamrisha na kukushawishi kwenye vitu kama hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani kuhusiana na shetani kumshawishi mtu mpaka aweze kukufuru akaacha dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, idh qala kamathali shaytan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidain fiha. Hakika mfano wake ni mfano wa shetani. Idh qala lil insan, pindi anapomshawishi mtu akamshawishi mwanadamu akimwambia ukfur, kufuru, ukfur, mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Falamma kafara, mwanadamu akishakufuru akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, shetani hujitenga mbali kabisa. Qala, shetani husema kumwambia mtu kama huyo ambaye kwamba amekufuru, inni bari'un minka, mimi niko mbali na siko pamoja na wewe. Hapo ulipofika mimi najitenga, siko na wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi naogopa Allah mola wa ulimwengu wote. Anakushawishi, anakutia chocha. Ukishamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukishavuka ile mipaka, shetani anarudi nyuma, anakwambia mimi niko mbali na wewe, mimi namuogopa Allah sana, siko na wewe kabisa. Kadhalika shetani huyu Ibilisi anaamrisha mambo mabaya na mambo maovu, mambo machafu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Kazi ya shetani, ya'murukum bis-su, anawaamrisha nyinyi shari, anawaamrisha nyinyi mambo mabaya. Shetani siku zote hakuamrishi jambo zuri, yeye anakushawishi, anakuita kwenye ile njia ambayo kwamba ni mbaya. Kadhalika walfahsha, shetani pia anakushawishi wewe katika mambo ya fuhush, minazina wasariqa wa shurbil khumur, kuzini, kuiba, kunywa pombe, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo kazi ya shetani, anawavuta watu, anawaita watu kwenye mambo kama hayo. Ukishayafanya yeye anakaa mbali kwamba hapana, mimi siko na wewe, mimi niko mbali kabisa. Filhali yeye ndiye mshawishi mkubwa, yeye ndiye ambaye kwamba amekushawishi, amekuweka sehemu ambapo kwamba ni mabaya, ni pabaya, lakini majuto ni mjukuu. Kipindi hicho shetani itakuwa yuko mbali na wewe, wala hatakuwa pamoja na wewe. Huyu ndio yule adui ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kwenye Qur'ani tumfanye adui. Shetani na Ibilisi hapo ulimwenguni anafanya kazi kubwa ya kuwashawishi watu, ya kuwapoteza watu. Kama ulifahamu, nifahamu hilo. Na hizi ni ahadi amechukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am. Hizi ni ahadi anachukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asema wala amurannahum wala udhillannahum, nitawapoteza hawa waja wako hawa nitawapoteza. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu Iblis, Iblis akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza waja wako wote. Haya ni mazungumzo kati ya yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza akaomba muhula, apewe muda mrefu wa kuishi ili apambane na wanadamu. Allah akamwambia ya Iblis, akaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala aishi mpaka mwisho wa siku, watu wote wamalizike, ili apate muda mzuri wa kuwashawishi watu. Allah akamwambia hapana, nitakuweka mpaka ile siku ambayo kama nataka mimi mwenyewe ya kukuondosha. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nitawapoteza waja wako wote. Allah akamwambia hapana, kuna waja wangu ambao kwamba hutawaweza wewe, lakini wengine itakuwa ni watu wako. Sasa kama mtu kama huyu amechukua ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kutupoteza sisi, wewe unakuja ulimwenguni unafuata barabara yake. Sasa hapo ulimwenguni yeye anafanya kazi kila siku ya kuwapotosha watu, ya kuwa na jeshi kubwa, ili motoni asende akaingia peke yake, akiingia awe ana watu wengi ambao kwamba ameingia na wao, na kila atakayeingia motoni mshawishi mkubwa ni Ibilisi laanatullahi alayhi, ni huyu shetani amekushawishi, mwisho mnaingia pamoja kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mtu wa motoni tayari, lakini hataki kuingia pale peke yake, ataka awe na wenzake, wawe katika adhabu kama ile, wawe katika shimo kama lile. Sasa duniani anafanya kila juhudi, anafanya kila haraka, anafanya kila mbinu ili kuwapotosha wanadamu, kuwapotosha waja wa Allah katika ile barabara ambayo ni ya sawa. Na kwa kiasi kikubwa Ibilisi huyu ameenda kufanikiwa. Leo hali ukiwatizama Waislamu wale ambao kwamba wako katika utiifu, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hawafanyi maasiya, ni wachache sana.
Ulimwengu umezagaa, umejaa na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi akitawala dunia, akiuendesha ulimwengu, akiwasumbua wanadamu, ili siku ya Kiyama aende akawe na grupu ambayo ni kubwa, asiwe peke yake. Na ndio maana siku ya Kiyama watu wote wakiingia motoni, watu wa peponi wakaingia peponi, Ibilisi atapewa nafasi ya kuambiwa, zungumza na watu wa motoni, zungumza na watu wako. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, tunaelezea adui huyu shetani, adui ambaye amechukua ahadi na dhamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba sote ataenda kutuingiza kwenye moto, sote atatupoteza isipokuwa yule ambaye atajitahidi na atapewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala kukwepa mitego na vishawishi vya shetani. Siku ya Kiyama kuna moto na kuna pepo, hakuna mtu ambaye kwamba hajui. Na siku ya Kiyama kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya litundhira umma alqura wa man hawlaha wa tundhira yawma aljam'i la rayba fihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala asema siku ya Kiyama group ni mbili, fariqun fil janna, grupu ya kwanza itaenda kuingia peponi, wa fariqun fis sa'ir, na grupu ya pili wataenda kuingia motoni. Na pepo ipo na moto upo, na pepo ina watu wake na moto una watu wake. Siku ya Kiyama grupu ni hizi mbili peke yake. Allah atujalie katika ile grupu ambayo itakuwa ni yenye kuingia kwenye pepo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakishaingia peponi, wa peponi wametulizana na neema zao, watu wa motoni wanaendelea na adhabu yao. Sasa Ibilisi ataambiwa, toa mazungumzo yako, zungumza na watu. Allah subhanahu wa ta'ala aelezea speech ya Ibilisi katika Qur'ani, katika sura Ibrahim. Waqala shaytan, shetani atasema siku ya Kiyama, baada kama yuko motoni na watu wa motoni wote wanaadhibiwa. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru, shetani atasema mambo yakishamalizika, wa peponi wameingia peponi, wa motoni wameingia motoni. Shetani atasema maneno haya kuambia watu wa motoni, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, hakika Allah amewaahidi nyinyi watu wa motoni ahadi ya haki. Allah amewaahidi mambo ambayo ni ya kweli. Anazungumza na watu wa motoni, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, hakika Allah amewaahidi tena ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum, na mimi Ibilisi shetani pia nimewaahidi nyinyi, lakini fa akhlaftukum, leo sitimizi ahadi. Duniani niliwashawishi nikawaahidi mambo, lakini leo siwezi kutimiza, sina uwezo huo. Wa wa'adtukum, nikawaahidi, fa akhlaftukum, lakini leo naenda kinyume na nyinyi, sitatimiza ahadi yangu. Ibilisi anaendelea kusema, wama kana li alaykum min sultanin, lakini mimi kwenu sikuwa na nguvu, sijamshika mtu kwa nguvu. Wama kana li alaykum min sultanin, mimi sikuwa namshika mtu kwa nguvu. Illa an da'awtukum, mimi nilikuwa nawaita na washawishi, namshawishi mtu, basi fastajabtum li, mkawa nyinyi mnaitikia, na kushawishi kidogo unaitikia, na kushawishi unaitikia, lakini hakuna mtu niliyemshika kwa nguvu nikaambia enda ukanywe pombe. Hakuna mtu mkamshika kwa nguvu nikaambia nenda ukazini. Hakuna mtu nimemshika kwa nguvu nikaambia nenda ukaibe. Mimi namshawishi tu, watoka na shilingi 100 yako na shilingi 50 yako, uenda kununua mgoka pale unakula. Yeye amekushawishi tu. Sasa mwenyewe anaeleza anasema mimi sikuwashika kwa nguvu bwana. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi niliwashawishi kidogo tu kwa udhaifu wenu wa imani mkanifuata. Fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, jilaumuni nafsi zenu. Msinilaumu bwana, Sote tuko motoni, kila mmoja abebe mzigo wake. Usio ukasema wewe ndio umesababisha tumekuwa huku. Fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwasaidia leo, wama antum bimusrikhiya, na nyinyi pia hamwezi kunisaidia. Kila mmoja yeye mwenyewe apambane na hali yake kama anavyosema wenyewe. Kwa hiyo shetani anakushawishi hapa duniani, siku ya kiyama anaenda kukuruka, anakuambia usinilaumu bwana, jilaumu wewe mwenyewe. Leo siwezi kukusaidia nawe huwezi kunisaidia. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, hizo habari mwasema kwamba mimi ndio nimewashawishi, mimi hata sina habari, nazikataa. Leo ukinitaja kama mimi ndio nimekushawishi unywe pombe, siko na wewe kabisa. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi niko mbali kabisa, siko kwenye mambo hayo kabisa. Huyu ndiye shetani ambaye leo watu wako nyuma yake. Yuko na jeshi kubwa, yuko na watu wengi, yuko na waasi wengi tu ambao anawakokota kwenda kuwaingiza kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo maneno yake. Shinga pale motoni asema tusilaumiane, mimi sikuwa na pawa kwako, sija kushika kwa nguvu, ni wewe mwenyewe tu hukujielewa. Kwa hiyo tulizana bwana, tulia. Mimi mwenyewe nimetulia na yeye tulia, tuisumbuane, tusilaumiane. Huyu ndio rafiki yako duniani. Ikiwa unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, huyu ndio rafiki yako, na siku ya kiyama ataenda kukuruka futi 100, yuko mbali kabisa na wewe. Ndio maana Uislamu ukaja ukatufunza sisi njia za kujitenga na kujiokoa na shetani. Kwa pamoja kwamba huu ni adui, yupo duniani, anawashawishi watu, anawapa watu mtihani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha sheria yetu, ikatufundisha baadhi ya mambo ambayo ukiwa nayo, ukiyatenda, ukiyafanyia kazi, wewe na shetani mtakuwa mbali kwa mbali, hata kuwa mwendani wako, hata kushawishi ushawishi kama hujielewi. Katika kinga kubwa ya shetani, mtu awe anajihifadhi na yeye na vitimbi vyake, ni dhikrullah, mtu kumtaja Allah, kuleta adhkar mara kwa mara. Na dini yetu imetufunza mambo mengi tu, mambo ambayo kila ukilifanya unaleta dhikri ya kujikinga na shetani. Ukitaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukaleta adhkari hizo, shetani anakuwa mbali na wewe, anakaa mbali kwa sababu umejiwekea kinga. Mfano katika adhkari ambazo mmoja wetu atakiwa azilete na akizileta anajikinga na shetani ni pale mtu anapoenda chooni. Adabu za kuingia chooni. Ukitaka kuingia chooni pale kuna dua utakana uiombe, kuna dua utakana uiseme. Dua hiyo ya kukinga wewe, ya kuhifadhi wewe na shetani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akiingia chooni anasema, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Hii ndio dua ukitaka kuingia chooni, ni haja ndogo, ni haja kubwa, ni kuoga, anything pale chooni kuna mashetani. Hata hivi tunavyozungumza wapo. Ukienda kuingia lete hii dua. Maana yake ni nini? Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, mimi najikinga kwako, minal khubuthi, kutokamana na mashetani wa kiume, wal khabaithi, na mashetani wa kike. Then waingia chooni pale, kwenye bafu waoga, wafanya haja yako ndogo, haja kubwa, watoka. Lakini Waislamu.com hawa ambao kwamba hawataki kusoma, jamaa huja bwana mkojo hujivurumisha tu, shetani akusubiri kule ndani. Unaingia pale, baadaye usiku hulali. Kadhalika Uislamu ukaja ukatufundisha wakati waingia nyumbani kuna maneno ya kuyazungumza. Ukiyazungumza maneno hayo, shetani hakai hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Jabir bin Abdullah, idha dakhala ahadukum, mmoja wenu anapoingia nyumbani kwake, fadhakara Allah, akamtaja Allah, akaleta ile dua ya kuingia nyumbani, akaisoma dua hiyo. Kadhalika wadhakara Allah inda aklihi, inda ta'amihi, Akamtaja Allah wakati wa kula. Shetani kusema kuambia watu wake na wafuasi wake, la mabita lakum, leo hamna sehemu ya kulala, wala taam, wala hamna chakula. Huyu bwana ashafunga mlango huu. Waingia nyumbani ukaleta hiyo dhikir, ukaleta hiyo dua, shetani huambia wenzake, leo hapa kwenye hii nyumba hamna chakula wala hamna sehemu ya kulala. Dua yenyewe ni gani? Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Hii ndio dua unaiomba ukiingia nyumbani tu, mguu kaingiza nyumbani, wasoma hii dua, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Shetani huambia watu wake, leo hamna kulala nyinyi. Wakati wa kula pale unakula ukaanza na kusema bismillah, shetani huambia watu wake, leo hakuna kula, hakuna mabit wala hakuna asha, hakuna chakula leo. Huu bwana ashatufunga sisi. Watoka hao waenda zao, waenda kwa jamaa mwingine ambao kama halijielewi, lipo lipo tu, bajazana nyumbani pale. Wewe huwaoni, lakini wapo. Usipofanya haya, wapo pale nyumbani. Shita mabaiti ni viumbe havionekani, lakini vipo. Ili kuondoa ni wewe pale nyumbani, hizi adhkar, haya mambo yafanyike. Mtume anaendelea kusema, na mmoja wetu akiingia nyumbani hakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inda dukhulihi, wakati anapoingia ameingia tu, wa inda ta'amu, wakati wa kula ya akapiga tu. Shetani huambia watu wake, lakumul mabit, leo mnasema kulala nyinyi nzuri sana. Kadhalika wa asha, mna chakula sana, wewe mkono, yetu ya mkono, mwenda tu. Hatimaye jisinia alipiga ya kwanza hujashiba, wapiga pili hujashiba, ya tatu ndio washiba. Chakula cha siku hizi bwana, hushibi bwana. Utashibaje na wewe na mashetani wewe bwana? Washibaje? Hawezi kushiba. Lakini chakula ambacho kama kimeenda na mafunzo ya Uislamu washiba na mapema sana. Lakini Waislamu akileo anapiga sinia ya kwanza, sinia ya pili, ndio kidogo anahisi kwamba ni mzito mzito. Akiongeza tatu sasa hapo ameshiba. Alhamdulillah bwana. Siku hizi hushibi haraka bwana. Si kwamba hawashibi haraka, adhkar hamna, ndio maana chakula hakina baraka. Sasa wewe labda mko watu watano pale nyumbani, baba, mwana, watoto watatu. Baba apiga bismillah, mama apiga bismillah, watoto ndio hao wazungu wote. Basi mnapiga na mashetani tu pale. Hasa mtashiba saa ngapi hapo? Kwa hiyo ili nyumba yako uhifadhi, ujikinge na shetani, hizi adhkar zatakiwa zifanywe kazi kwenye maisha ya Muislamu. Unajihifadhi, zinakukinga wewe. Tukisalia hapo hapo nyumbani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Inna shaytana yanfiru min albayti allati, shetani anaikimbia nyumba ambayo kwamba ndani yake kunasomwa suratul Baqara. Kama nyumbani kunasomwa suratul Baqara, shetani hakai hapo, si mahala pake, kukimbia kabisa, nyumba haitaki. Lakini nyumba ya Muislamu apigwa miziki, midundo tu, asubuhi mpaka jioni, apigwa miziki tu, abadilisha kibao hiki cha kibao hiki cha kibao hiki, mziki huyu mwanamuziki huyu, basi nyumbani jamaa furahisha watoto, furahisha na mke bwana, nyumba isikie kimya sana, yaboesha. Sawa, hata nyumba isikie kimya cha iboeshe bwana. Basi wapiga miziki pale, shetani basi wanakuwa pale, wanakaa, wanashinda, wananona, wanajenga majumba. Hamjawaona wale watu wakipandisha mashetani? Aka mimi niko hapa, niko mimi na babu yangu na mke wangu na watoto watano, tuko na ghorofa tatu hapa. Jamaa anazungumza hilo, ana majini wanjezana hapo ndani, wana magorofa wa palace, na yeye watembea. Wewe unataka kuwatoa hawa kutoka saa ngapi? Jamaa washajenga, wameamirisha, wana mashamba, wana majumba na magari, family nzima, ukoo wote uko kwenye mwili wa mtu mmoja. Akaambia sasa sisi kutoka hatuendi sehemu sisi. Sisi tangu tuamkeni hapa hapa, wazazi wetu sisi tuko hapa. Haya ndio majumba yetu. Alafu baadaye mtu hulamika, oh, watoto hawalali, nyumba hii ina mambo kwamba sielewi, ustadhi njoo tusomee. Una haja gani ukasome hapo? Ukisoma ukienda jamaa piga miziki tu. Shetani atoka saa ngapi hapo? Ibilisi atatoka saa ngapi? Ustadhi njoo bwana, pale nyumbani mtoto wangu alia sana mimi, ndio nisomee dua. Kiustadhi kile kinakuja, kinakudanganya danganya, wampa 1000. Ukienda washa taarabu. Ibilisi arudi pale pale, yule majini arudi pale pale. Hapa nyumbani kwao hapo wataenda wapi? Lakini ukiweka Qur'ani pale, huyo hakai, yuenda mbali, yajitenga na wewe, nyumba yako itakuwa umeihifadhi. Lakini sasa nyumba hiyo yenyewe, hiyo Qur'ani yenyewe hawaijui, hamna haswa hiyo Qur'ani. Hiyo Qur'ani maana sio kuweka kwenye CD, ni usome wewe.
Asome mkeo, asome mwanao, sawa, ni pamoja, ni part time, lakini iwe hiyo sura inasoma daily hapo nyumbani. Sasa hiyo sura yenyewe haijulikani. Jamaa utaliita iko wapi Suratul Baqara hapa? Aangalia haoni. Msahafu Muislamu huyo, lakini msahafu hajui zile sura mpangilio uko kivipi. Iko wapi hapa Suratul Fatiha hapa? Jamaa angalia hapa sioni hapa. Uone wewe una miaka 20 bwana, miaka 30, miaka 60, bado hujui Suratul Fatiha kwenye Qur'ani iko wapi? Akila kwa kuisoma mimi, soma ya soma. Iko wapi hapa? Sijui mimi. Siko hapa. Lakini naijua, hujui. Haya ndio mambo yetu, ndio maisha yetu, namna tunavyoishi, na ndio maana shetani ametubana kisawasawa. Yupo na sisi, yatembea na sisi, yuala na sisi, yashinda na sisi, na yuala na sisi kwenye mambo yetu, kwenye biashara yetu, kwenye mitaa yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuokoka na kujihifadhi na adui huyu ambaye ni mkubwa na mwenye ushawishi ambao ni wa kupotoza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.